Killed.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Leo tunasoma aya ya 256, na kama wakati utaruhusu tutasoma na inayofuata ya 257 insha Allah. Tulimaliza jana Ayatul Kursi, aya ambayo imefanya majumuisho na kuweka sawa mafuhumu ya aya zilizopita nyuma, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Baada ya siku nyingi za kuumba ulimwengu, akaja akamuumba mwanadamu, akamuweka katika ardhi kama khalifa, msimamiaji wa mambo ya ardhini. Alitegemea kwamba mwanadamu asimamie mambo ya ardhini kwa amri yake. Lakini wanadamu wako wanaoamini na wanaokufuru, wako wanaofanya vyema na wanaofanya vibaya. Pia Mwenyezi Mungu ametusimulia kwamba aliweka utaratibu wa kuwaletea hao wanadamu waongozaji, mitume. Kwa hiyo wako wanaokubali na wako wanaokataa, kuna wanaofahamu na ambao hawafahamu. Na mitume wanakuwa wako makini kwa kusimamia kile walichotumwa kwacho. Lakini wakiondoka hao waliokuwa wanayafuata ya mtume huanza hitilafu, wakazozana. Mwenyezi Mungu kafanya majumuisho kwamba haya yote kuna siku ya mwisho, siku moja ya kufanya upembuzi, kuweka ufafanuzi au upambanuzi. Waliofanya vizuri watapata matokeo yao na waliofanya vibaya watakuta matokeo yao pia. Na siku hiyo hakutokuwa na mtu atakayekuwa na nafasi ya kumwombea mwingine au kikundi kitakachokuwa na nafasi ya kukitetea kikundi kingine. Utaratibu unaotumika kupimia amali ni ule wa Mwenyezi Mungu. Aliyeupatia huo ndo kapatia, aliyeukosea huo kakosea. Kwa hiyo Allah, kwa sababu anasema keshaweka sawa kila kitu, kimaumbile wanadamu kawaumba sawa, akili wanayo, pamoja na akili kawaletea mwongozo kwa kupitia mitume na vitabu, wameelekezwa nini la kufanya, lipi la kuacha. Halafu jinsi alivyowakirimu na kuwatukuza, kawapa uhuru na hiari ya kuchagua watakalo. Sasa siku ya kuja kufanya upembuzi, mtu atavuna alichokipanda. Na kwa sababu watu wamepewa nyenzo zote za kufanyia mtihani, mwenye kutoa matokeo hatopata hata sehemu ya lawama. Mungu hastahiki lawama. Kwa hiyo aya inayofuata inatufunza kwamba maamuzi ya mwanadamu kwa akipendacho Na matokeo yake yatakapokuja kutolewa siku ya kulipwa, hayatamhusisha yoyote katika lawama. Kupotea kwa mtu kutakuwa ni kwa dhima yake mwenyewe, na kuongoka kwa mtu kutategemeana na jitihada yake mwenyewe. Watu wote wameumbwa sawa, wanayo akili, wanasikia, wanaona, mwongozo wameletewa. Kukubali na kutokukubali huwa ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Hicho ndo kinachopimwa, kinachotafutwa kwa mtu aliye huru hapa duniani. La ikraha fi din, si ruhusa kuwateza nguvu watu kwenye dini. Yani watu wakaunda jeshi, wakaandaa silaha, wakasema anaishi hapa, akitaka asitake lazima awe Muislamu hapa, hawezi kuishi kafiri. Hiyo njia hiyo Mungu hakutaka ya dictatorship, wala ya uganga, kusema labda tuendee tumpimie wakati na saa tumrekebishe akili kwa mazingira asilimu. Pia hiyo haitakiwi. Kama inatakiwa basi mitume wangepewa uganga wakawafanyia watu dawa, atakayesema naye aamini. Allah kawaumba watu sawa hivyo alivyowaumba, akawapa uhuru, akawapa na khiari, akasema kawaweka hapa kuwapima, kuwajaribu yupi atakayefanya vizuri. Ili mtu apimwe na apewe matokeo lazima awe huru. La ikraha fi dini, si ruhusa kuwateza watu nguvu, kuwalazimisha lazima wafuate dini. Hata mitume hawakutumia nguvu kuwalazimisha watu kuingia kwenye dini. Walichokuwa wanakifanya, wamepewa sharia na wakajulishwa makosa. Kwa hiyo wao walikuwa wanatekeleza maagizo, sio kuwalazimisha watu. Akishaingia mtu kakubali mwenyewe, kakaa kwenye dini, kwa hiyo lazima naye aheshimu utaratibu. Akiambiwa jambo hilo umefanya kosa, na kwa mujibu wa taratibu zetu hukumu ya kosa lako ni hii, inabidi asarenda, akubali, ahukumiwe, adhabu itolewe. Ndio utaratibu wa mfumo mzima wa jamii yoyote duniani. Kwa hiyo pale sio nguvu, si kutumia nguvu, kavunja sheria. Na mwenye hii dini kaweka utaratibu, asema atakayevunja sheria kwa kufanya kosa hili mpeni adhabu hii. Kwa hiyo pale si kumlazimisha mtu, ni kufuata utaratibu. La ikraha fi din, si ruhusa kuwateza watu nguvu kwa lazima waingie kwenye hii dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa hakika uko wazi wazi uongofu ukiupima na upotofu. Kila mtu anajua hii kweli, huu uongo, hapa sawa sawa, hapa pana makosa. Kila mtu kaandaliwa hilo, anajua. Sasa wewe kazi yako mshawishi, mueleweshe, muhamasishe, mfahamishe kwa kadiri ya uwezo wako, halafu umwachie ridhaa yake kukubali na kukataa, kufuata na kukimbia. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu ukiutofautisha na upotofu ni vitu viko tofauti, viko wazi. Kila mtu ana uwezo wa kuweza kudifferentiate colors between black and white, hichi cheusi, hiki cheupe, hii kweli na huu uongo, hii ni haki na hili batili. Kila mtu uwezo huo anao. Wa nafsin wama sawaha, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Shamsi, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa aliyeiumba akaiweka sawa sawa kila nafsi katika kuiandaa kimaumbile. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, baada ya kuiumba sawa sawa nafsi, muumbaji akaipa nafsi ilhamu, uwezo maalum wa kufahamu uovu ni upi na wema au uchamungu ni upi. Kila mtu kaumbwa, kaandaliwa hilo, anajua. Baada ya hivyo wakawekwa watu wote huru na wakawa wana khiari zao wenyewe kuchagua watakalo, haki au batili, kweli au uongo, dunia au akhera, kwa sababu vitu ni viwili viwili. Hapo ndo watu walipowekwa katika mtihani. Qad aflaha man zakkaha Kwa hakika amefaulu yule atakayejitahidi kuitakasa hiyo nafsi yake, akailazimisha iende kunakotakiwa kwenye taa, huyu ndo atakayefaulu. Wakad khaba, na kwa hakika kaenda patupu, hiyo siku ya kulipwa hana la kulipwa. Man, mtu yoyote ambaye dasaha, ameizika nafsi yake katika mambo yasiyotakiwa, mpango na utaratibu wa maasia. Mwenyewe kwa ridhaa yake anachagua, mimi ninapenda huku, hili linanivutia, hili kwangu ninalitamani. Mwenyewe ndo wanaofanya maamuzi. Kwa hiyo mtu anaweza kuamua kutaka lile lililokataliwa, na anaweza akawa mvivu na mzembe akaliwacha lile lililotakiwa. Lililokataliwa yeye ndo atalitaka, na lililotakiwa yeye atalichukia, alione zito, gumu, baya. Haya yanakuwa ni maamuzi ya mtu yeye mwenyewe. Lakini kwa ujumla maelezo ya kutosheleza kwa hoja na dalili yametolewa, linalotakiwa wewe kwako ni lipi na lipi halitakiwi. Kila mtu kajulishwa hivyo, halafu mwenyewe yuko huru kufanya maamuzi, atakubali au atakataa, atafanya au atawacha, atapenda au atachukia. Hapo ndo alipowekwa kwenye mtihani. Qad aflaha, kwa hakika amefaulu, man, yoyote ambaye zakaha, hiyo nafsi yake mwenyewe kajitahidi kuitakasa, akajilazimisha akae panapotakiwa, afanye yaliyokusudiwa mwenyewe kwa ridhaa yake na hiari yake, akajilazimisha kujipa tabu kufanya mambo magumu yanayowashinda watu wengine, lakini yeye akaona ayafanye bora kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kumwogopa, na akajitahidi kuyawacha mambo yanayovutia, yanapendwa na wengi, yanatamaniwa, lakini yeye alijizuia kwa kumwogopa Mola wake. Huyu ndo atakayefanikiwa. Wakad khaba, na kwa hakika kaenda patupu, hapati chochote siku ya malipo. Man, mtu yoyote ambaye dasaha, ameizika nafsi yake katika maasia na mambo yasiyotakiwa. Mwenyewe ndo kapenda, kaona hayo mazuri yanapendwa na wengi, watu wa mjini waliostaarabika. Kwa hiyo na yeye akajiweka huko muda wake wote alokaa duniani mpaka akaondoka. Basi kwa hakika ataenda patupu, hana cha kulipwa ikiwa alitumia wakati wake kwenye utaratibu usioridhiwa. Na katika aya nyingine kwenye Suratu Naziati Mwenyezi Mungu amesema, fa amma man tagha, ama mtu yeyote atakayekiuka mipaka. Lengo na makusudio ya kuumbwa mwanadamu na jini ni ibada. Hapa ni mtumwa, na utumwa ni utumishi, kaletwa atumike, afate itakiwavyo. Kwa hiyo nafasi yake ni hiyo, kaitwa khalifa, kaitwa mtumwa mwanadamu. Kwa hiyo asijifanye yuko huru sana kuchagua atakalo. Yeye ni mtumwa au ni khalifa, na khalifa ni mwakilishi wa mambo ya aliyemtawalisha. Hana nafasi ya kufanya marekebisho, masawazisho au kuingiza alipendalo mwenyewe. Kwa hiyo kama mtu kakiuka lengo, katoka pale alipokusudiwa, kaukataa utumwa, akajikomboa kutokana na utumwa, halafu akaacha dhamana zake kama khalifa alizopewa. Mwenyezi Mungu anasema fa amma man tagha. Al-itgha'u, neno tagha linatokana, neno lake mama ni al-itgha'u. Al-itgha'u maana yake ni mtu kutoka mahala alipopaswa kuwepo, akaacha uwajibikaji na akafanya mambo yasiyomuhusu, akenda siko alikotakiwa. Hiyo ndo al-itgha. Kwa hiyo lengo la mwanadamu kuwepo duniani awe mtumishi, mtumwa, kakataa utumwa. Kuwekwa kwake nafasi yake hapa, yeye ni khalifa, gavana, alafu yeye akajipa mamlaka zaidi, akafanya na yeye ana uwezo au nafasi ya kutoa maamuzi. Majukumu kapangiwa, yeye hakuwajibika kwenye aliyopangiwa. Kumbe na mwenyewe alijikweza, akajiona anajua zaidi, anaweza zaidi, na yeye mwenyewe akawa mpangaji sasa. Kwa hiyo mtu kama huyu tagha, katoka katika mipaka, kaenda kusikomuhusu, kafanya yasiyotakiwa, kawacha wajibu wake kwenye mambo yaliyotakiwa.
Na akafanya hayo kwa sababu wa athara alhayata dunia, kapendezewa zaidi na maisha ya dunia. Sasa akiishi kama mtumwa, raha ya dunia ataikosa, na yeye ndo kaipenda zaidi. Akiishi yeye kama khalifa, mambo mengine yatakuwa hayamhusu, hapaswi kuongezea, na yeye anahisi uwezo na nafasi ya kuongeza anayo na nafasi. Sasa kapenda zaidi dunia, akasema ngoja ajiongezee madaraka, ajipe mamlaka ya kufanya mambo mengine zaidi ambayo akifuata dini itakuwa kabanwa. Fa amma man tagha, ama aliyetoka katika mipaka akaenda kusikomuhusu, wa athara alhayata dunia, akapendezewa zaidi, akachagua yeye bora apewe maisha ya dunia. Fa innal jahima hiya almawa, anaweza akafaulu duniani akapata mazuri mengi ya dunia, hapati yote, lakini mazuri mengi ya dunia anaweza akapata, lakini akishamaliza dunia yake anakwenda zake motoni moja kwa moja. Wa amma man khafa maqama rabbih, na ama mtu atakayeogopa kisimamo baina yake na Mola wake, akaiogopa hiyo siku ya kuja kukutana, akadadisiwa, akahojiwa, akapimiwa, akalipwa. Wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza akaidhibiti nafsi yake isiende kwenye matamanio. Tumesoma mara nyingi katika darasa zilizopita kwamba njia ya peponi ina usumbufu, ina tabu, shida mtu kuiendea, lakini njia ya motoni ni nyepesi, iko kwenye mahala pa kuteleza tu na ina vivutio, inamuita hasa mtu njia ya motoni. Kwa hiyo atakayeona duniani kafika na akahusudu mazuri yake, yale vile vivutio ndo vinavyomuelekeza, vinavyomuongoza. Kwa hiyo ataishi katika matamanio na vivutio mpaka muda wake unakwisha, hajafanya lamana katika yale yanayotakiwa akapimiwe na alipwe siku ya kulipwa. Na yale yote ambayo huko ndo yanaenda kulipwa, yeye akiipenda dunia hapa huyaona magumu, mazito, hayatekelezeki, akayawachilia mbali. Kwa hiyo mtu anayejua madhumuni ya kukaa kwake duniani, basi hana budi ajihesabu kuwa yeye kweli ni mtumwa, na asijipe uhuru wala mamlaka kamili. Lazima ajisikie ni mtu aliyemilikiwa, kabanwa. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama atakayeogopa siku ya kisimamo mbele ya Mola wake kwa ajili ya kufanyiwa tathmini, hisabu na malipo. Wanaha nafsa, na akaweza kuikataza nafsi yake yeye anil hawa, isende kwenye matamanio, isiendekeze kuharibikiwa. Fa innal jannata hiya almawa, mtu kama huyu atakayeweza kuishi hivyo duniani, pepo itakuwa ndiyo mafikio yake. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Lakini kwa sababu watu wako huru ili watahiniwe, Allah anasema uhuru wao hauingilii kati. La ikraha fi dini, hapana ruhusa kuwateza watu nguvu kwa kuwaingiza kwenye dini kwa lazima, kwa silaha, kwa ubabe. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa hakika umebainika uko waziwazi uongofu na unaweza ukautofautisha na upotofu. Unajua tu huu uongofu, huu upotofu, hii kweli na huu uongo, hili ndilo na hili silo. Sasa mtu madamu yuko huru na ana akili yake timamu, si busara kumshikia silaha ukamlazimisha lazima ufanye hivi. Faman yakfur bitaghuti, yoyote kwa ridhaa yake na hiari yake atakayekufuru mambo ya kupangwa pangwa yanayopangwa na viumbe, mambo ambayo yanaelekeza kwenye upotovu, kwenye kuchupa mipaka. Man tagha, maana yake huyo ndo aliabudu hivyo vitaghuti vyenye kupotosha, vyenye kumtoa mtu katika mipaka. Kwa hiyo man yakfur bitaghuti, yule atakayevikufuru vitu vingi vya kupangwa vinavyomtoa mtu nje ya dini, wa yu'min billahi, na kwa hiari yake akaamua amuamini Mwenyezi Mungu, akubali yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, huyu atakayefanya maamuzi hayo, Faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, huyu huwa kwa hakika kashikilia mpini madhubuti. La mfisama laha, hautegemewi kuvunjika au kukatika mpini huu. Akiushikilia huo popote utampeleka. Wallahu samiun alimun, na Mwenyezi Mungu anasikia maneno ya wasemaji na pia anajua dhamiri zao, nini wanakusudia vile walivyosema. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni msimamizi na ndiye mwenye kuyatawalia mambo ya watu walioamini. Kama kuna watu walioamini, bosi wao, mkubwa wao, mpangaji wao ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anayemtegemea, ndiye wanayemtazama, wanayemheshimu na kumtii. Anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur, mpango wote aliowapangia waumini, lengo lake Allah ni kuwatoa kwenye viza. Dhulumati ni neno liliyoko katika sigha ya jamu, plural, viza vingi, yani taratibu zenye kumtoa mtu katika lengo na zikampeleka kwenye upotofu ni nyingi nyingi sana. Ila nuri, nur iko kwenye maarifa na mufradi. Nuru ni moja tu inatambulika. Muongozo wa Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini vitu vya kumtoa mtu kwenye muongozo wa Mungu ni vingi mno duniani. Wengi, kama tulivyosoma maneno ya watu ambao al-arifina billahi, wamemtambua Mwenyezi Mungu. Jana tumesema watu kwa hakika wameangamia. Mazingira ya mtihani wa mwanadamu duniani ni magumu mno, na njia ya kufaulu kwake ni tete, ina matatizo. Mtu huenda akashika jambo akaona ndilo, kumbe kwa Mwenyezi Mungu sivyo kabisa, halitakiwi. Au inawezekana akashika jambo likawa ndilo na ndivyo anavyofanya, lakini kukawa kuna vitu pembeni, vitu nyemelezi vinavyomuharibia vingi. Anaweza kuwa mtu anaswali na swala ni amri ya Mungu, ndo aloamrisha watu waswali, lakini kawaambia wakiswali waswali kwa ajili yake, fasali lirabbika, ukiswali swali kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo mtu akawa anaswali kweli, lakini swala yake ikawa haina value, haikubaliki, imetoka katika masharti, iko chini ya kiwango, ameichukia huyo mwenye kusaliwa, mwenyewe hajui, yupo tu. Kwa hiyo viza ni vingi sana vinomtoa mtu katika lengo. Inahitaji mtu atakapojua mtego huu kwamba njia za upotoshi ni nyingi, lakini njia iliyonyooka ni moja, na inahitaji mtu awe makini. Hii inamnyima mtu raha, na muda mwingi anapaswa awe muangalifu sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia siku moja masahaba Madina, na masahaba wengi wakalia. Alitoa hutuba fupi kama ilivyo kawaida yake Mtume, lakini ilikuwa nzito sana nyoyoni mwa waumini. Na mwisho wa hutuba yake akawaambia, lau alimtum ma a'lamu, lau kama na nyinyi mngekuwa mnajua kwa kiasi yale ninayoyajua mimi tu, maana na yeye hayajui yote mambo ya Mwenyezi Mungu. Akawaambia, lau alimtum ma a'lamu, kama mngekuwa nyinyi mnayajua ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, muda mdogo sana ndo mngekuwa mkacheka duniani, lakini muda mwingi sana mngekuwa mnautumia kwa kulia. Basi kwa maneno hayo tu watu walilia kwamba njia ya kufanikiwa si nyepesi. We unaweza ukayashika mambo hayo ambayo ndo ndio yamehimizwa, lakini kukawa kuna vipotoshi vingi vya kukuharibia hilo lililo ndilo ukalifanya likawa halikukubalika. Kwa hiyo Allah yeye ndiye wali, msimamizi na mwenye kutawalia. Alladhina amanu, watu walioamini, mtawala wao, msimamizi wao, waumini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapaswa wamuheshimu, wamwangalie na wamtii. Anachokifanya yeye kwa lolote alilowapangia waumini, lolote analowaamrisha waumini, lolote analowakataza waumini, Allah huwa anakusudia yukhrijuhum minadh-dhulumati, Kawaamrisha hilo, kawapangia hilo, kawakataza hilo, kwa sababu ameandaa utaratibu wa kuwatoa kwenye viza vya kuwapoteza ila nuri, na awapeleke kwenye nuru ya kuongoka, wafanikiwe, wafanye itakiwavyo, mpaka huyo anayetuma, huyo aliyeweka watumwa, huyo aliyesema anapima amali zao na matendo yao, huyo aliyesema kuna siku kawaekea ya kuwalipa, anataka waingie kwenye njia watakayofanikiwa. Mtihani kaupanga yeye, masomo hayo ambayo nyinyi mnatahiniwa kwayo katoa yeye, mahala penu pamuda na huko kwa kudumu kwa kujulisheni yeye, kufanikiwa kwenu yeye ndo anayekujua, sio nyewe wenyewe. Kwa hiyo yoyote aliyokupangieni huyu anakusudia kukutoeni kwenye viza, kukupelekeni kwenye nuru. Viza ni vingi na nuru ni moja tu, ambayo ndimo ndani ya nuru hiyo mnamo siri ya mafanikio ya kila mtu. Lakini watakapokataa watu kukaa kwenye imani, wakakosa ile sifa ya umini, kwamba wamekataa ule usimamizi wa Mwenyezi Mungu, hawataki, wao wako huru, wanajiweza wenyewe, akili zao zinatosha. Sasa hawa wao watakaokuwa wana malengo hayo, wao Mungu humkufuru, hawataki wasimamiwe na yeye. Kwa hiyo wakishakufuru, walladhina kafaru, wale walioikana imani wakapoteza sifa zote za imani, wao hawa auliyauhum taghutu. Allah ni mmoja, yeye kajiita waliyul mu'minin, lakini watu wasiomtaka yeye wanakuwa na mawalii wengi, wenye sera nyingi, wenye dini nyingi, mipango mingi. Kwa hiyo watu wengine wasio na Mungu wana interest tofauti tofauti. Hawa walladhina kafaru, waliokufuru imani ya Mungu mmoja, auliyauhum taghutu, wasimamiaji wapangaji wa mambo yao wanakuwa ni wale wapotoshi wa aina mbalimbali. Wanachokifanya hawa huwachukua watu wasio na imani nzuri kwa muongozo wa Mungu, yukhrijunahum, wanawatoa sasa mina nuri, wanawatoa watu kwenye nuru, ila dhulumati, wakawaingiza kwenye viza mbalimbali. La Mungu lolote hapo halina nafasi, halisikilizwi, haliheshimiwi. Wanatolewa watu kwenye nuru ambayo ndo dini halali ya Mwenyezi Mungu na toa yake. Watu wataishi katika mazingira ya kwamba hawaridhiki na dini wala hawako tayari kusikiliza maagizo yaliyomo ndani yake. Ila dhulumati, wakaingia kwenye viza mbalimbali. Watakapoambiwa haya, dumisheni utamaduni wa taifa, kazi itakuwa ni kucheza ngoma tu na kutembea utupu. Haya, nyinyi ni walinzi wa nchi na itikadi yake, basi watalinda itikadi batil na itikadi ya haki itadhalilika, hawaielewi. Haya, hizi sheria za nchi lazima zisimamiwe, watasimamia sheria za nchi, za Mungu zitadhalilika. Wapo tu wamemegwa watu, wakatolewa kwenye dini, wakaingizwa kwenye vitu wakaviona vya maana, wakaviona muhimu, wakaita vitukufu, lakini vyote haviwasaidii akhira. Wametolewa kwenye nuru, wakaingizwa kwenye viza mbalimbali. Ulaika ashabu nari, hao waliokataa kuishi kwenye utaratibu wa dini na wakautumikia, wakakataa kuutumikia na wakenda kwenye taratibu nyingine na wakawa wako makini kuzitumikia. Ulaika ashabu nari, hao ndo watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wataishi huko milele. Muhammad alikuwa anapigania dini, lakini kulikuwa kuna watu wameajiriwa, wanaitwa askari, wameunda jeshi, wakajipanga makini, wakatumia silaha, wao wanatetea taratibu za nchi, wana serikali, wana dola. Huyu kaja na jambo lake, mtu mwenye watu kidogo anawashawishi kuvunja taratibu za nchi, wao wakajiona wako right, wanapigana na huyu mkorofi na wenzake wachache. Lakini kuna siku ya malipo. Hivi kweli waliopigana kwa ajili ya serikali zao na taratibu za nchi Wana nafasi gani ya kuja kulipwa ujira wao siku ya kukutana na huyu bwana? Na wanamtegemea nani aje awaombee kwa sababu ya uzuri wa kazi zao kwa mujibu wa taratibu zao? Hapo sasa ndo panapo matatizo. Kwa hiyo wale ambao hawakukaa kwenye dini, hawakuitumikia dini na itikadi yake na mambo yake, lakini walitolewa kwenye dini wakatumika kwenye mambo mengine, wakatetea mambo mengine, wakatumia nguvu zao zote na umri wao wote kwenye mambo hayo. Ulaika ashabu nari, hao ndio watakaokuwa watu wa motoni. Mwenye ulimwengu aliyeuanza mwanzo mpaka hivi sasa ambapo sisi tupo na uko mwisho anakosema yeye ana yake, anapenda kuona sisi tunayatumikia. Ukitumikia mengine kinyume na haya yake, usijihesabu kuwa umefanya sawa au umepatia. Yeye siku ya kurudi ana interest zake, ana vitu vyake, vigezo vyake, vipimo vyake. Hukufanya sawa kwa mujibu wa alivyotaka, basi yeye atakuadhibu tu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wametolewa ndani ya dini, dini kwao si kitu chenye maana, hakieleweki, na wanaambiwa hatutaki udini, na wanakubali sam'an wa taa, udini hautakiwi. Ulaika, hao walioiacha imani ya haki ya kweli na wakaingizwa kwenye taratibu nyingine mbalimbali, hao ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, watakwenda kukaa milele. Hakuna atakayewaombea wala kuwaonea huruma wala kusema angalau basi tunaomba wapewe kiasi cha kipindi fulani, baadaye wahurumiwe tena watoke. Wale wote walioishi nje ya utaratibu hawategemei kupata nafasi ya kuombewa kama tulivyosoma jana. La tanfa'u shafaatu, mtu aliyeboronga, aliyeharibu, kaishi nje ya utaratibu wa dini halali, aliyoyafanya hakuyafanya kwa ajili ya kumtumikia Mola wake, huyu hawezi kunufaika na maombezi hata kama wapo watakaoombewa, yeye hayumo. La tanfa'u shafaatu, hayanufaishi kwa mtu maombezi hata kama unasikia watu wataombewa, hanufaiki na maombezi ila, isipokuwa. Hapo kwenye ila uangalie vizuri, na mimi hapo naweza nikawemo, angalau ujipe moyo. La tanfa'u shafaatu, hayanufaishi maombezi illa man ittakhadha inda arrahmani ahda, isipokuwa atanufaika na kuombewa yule mtu ambaye alijitahidi kuishika, kuitekeleza ahadi baina yake na Mola wake. Kasema la ilaha illa Allah, mimi ninavyotaka, ninavyoamua kuanzia sasa na akili yangu timamu, ninatamka kwa ulimi wangu na ninalikiri hilo moyoni mwangu, ulimwenguni hapana anayestahiki kuabudiwa. Na neno ibada tunalifahamu maana yake ni service, ni utumishi wote kwa ujumla, ni kila jambo katika maneno, vitendo, nia na itikadi litakalokuwa linafuatana na ridhaa ya Mwenyezi Mungu, ndo ibada. Utakapofanya jambo lolote liko kinyume na hivyo, haliwezi kuwa kwake yeye ibada, itakuwa ni ibada kwa wengine uliopanga kuwaabudia. Maana vitu viko viwili viwili, hukumwabudu Allah, utamwabudu mpinzani wake yoyote yule. Kwa hiyo jambo lako litakapokosa kufuata utaratibu wa dini, haridhiki Mwenyezi Mungu kusumbua mwili aliyokupa yeye, akili kakupa yeye, neema zake unatumia, halafu ukawa service yako unapay kwa wengine. Kwa hiyo ibada ni kupay service, kuwajibika, kutumika. Ukijishughulisha na lolote yeye akawa hakuridhika, ibada yako hiyo ni ibada batili. Hahusiki yeye kukulipa. Na huyo ulomtumikia, angalia kama ana uwezo wa kukulipa akhera. Kwa hiyo kama unayoyafanya duniani hayawezi kuwa na kiwango cha kulipika akhera, muamuzi wa siku hiyo anasema anakuweka motoni maisha, huna muombezi wala mtetezi. Ulaika ashabu nari, hao waliokataa kukaa katika utumishi wa bwana wao, Hao ndo watakaokuwa watu wa motoni, hum fiha khalidun, hao wakishaingizwa huko ndio watakaokaa milele. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. La ikraha fi din, hapana ruksa ya kutezana nguvu watu katika kuingizana kwenye dini. Maana yake maneno hayo, la ikraha fi din, la ikraha fi din, hapana ruhusa. Al-ikrahu maana yake hilo neno, hamlu shakhsi ala ma yukrihu bitariqi al-kasri wal-jabri, ni kumlazimisha mtu, ukamchukua mtu huyu kwenye jambo ambalo yeye halipendi, kwa hakika halitaki, hakubaliani nalo, lakini wewe ukamwambia kwa njia yoyote ile, ukitaka usitake, ukipenda usipende, hili utafanya. Hiyo ndio inaitwa ikrahi. Kama siku hizi unaambiwa nchi iko kwenye tension, iko kwenye ulinzi wa jeshi la wananchi wa muungano wa Tanzania, alafu wewe ujidai ni askari wa usalama barabarani, sijui unaangalia sheria za taratibu ya kazi yako, kapita mtu na gari haina road license, haina insurance, kaambia wewe nini, gari mbona haina vifaa vyetu? Eh bwana wewe, kama wewe ulivyo kazini na mimi niko kazini hivyo hivyo. Unamkuta mwingine naye kukaukia macho, mimi sielewi, twende kituoni. Haya, ingia twende. Kumbe bwana jeshi, usalama wa jeshini. Wewe unasema mimi askari wa usalama barabarani, yeye mwenzako usalama wa jeshini. Makosa kama haya hutokezea tokezea, lakini wenyewe hufanya siri. Wewe ndiye uko kazini na yeye katumwa yuko kazini, mazingira yenyewe kama haya tete. Anakwambia usinipotezee wakati bwana, niachie. Ambia na mimi niko kazini kwangu bwana, twende kituoni. Anachukuliwa huyu na uaskari wake, halafu akenda akalangumu, anaambiwa mpaka aje bosi wako akutoe hapa. Kama siku mbili mbili anakula ngarambe na uaskari wake, lakini akitoka taabani. Sasa yule inakuwa kafanyiwa ikrahi, kalazimishwa kufanya jambo yeye hakulipenda bila ya ridhaa yake lazima, lakini hana hiari, lazima alifanye. Anapigwa adhabu pamoja na uaskari wake. Kwa hiyo na mtu kujitia yeye ule Uislamu wake. Maana wengine wana misikiti, watu wa siasa kali wanaitwa. Katika kutembea tembea yangu nilifika pahala watu wamejenga msikiti, watu wa sunna wanajiita wenyewe, wao ndo wanaojiona wana dini kweli kweli, hapo hawataki mchezo. Msikiti wao ukiingia na suruali linaburuza, kuna mtu mlangoni anamkasi. Ukitaka kuswali humo wanakukamata, wanaikata suruali yako mpya iwe nisfu saki, ndo sunna, alafu ndo uingie. Hutaki msikiti huo usende. Unaingia mwanaume mzima, wewe umenyoa ndevu, balaa, watakutandika bakora. Umeingia sijui na hivi na hivi, maana wao wanaangalia vile vitu vidogo vidogo, kwao ni most sensitive. Sio akida ya mtu, maana mambo ya moyoni hawajui kuyapima. Sasa msikiti huo nikakuta kituko kimetokea. Huyo bwana huyo anaokaa mlangoni kukatia watu suruali. Siku moja akaenda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo alikuwa Ali Hassan Mwinyi, anaenda kutembelea hilo eneo. Askari nao ndo Waislamu, wakati wa swala umefika, watu wa usalama wameingia msikitini, hapo ndo uko karibu waswali. Mlinzi mlangoni kamuona askari suruali lake linaburuza, kamdaka mguu. Yule askari akamnyoshea mguu, kukunjua ule mguu wa suruali, kaona bastola pale imetulia, basi akaanza kutetemeka mwenyewe yule bwana, akasukuma na kibao kimoja, kaambiwa mjinga mkubwa wewe. Kuanzia siku hiyo na huo uwazini ikawa basi umemshinda. Sasa ndio hivyo mambo yanavyokwenda. Kuna watu wanao uwezo wa kukukamata wakakulazimisha jambo ufanye, hulipendi, gumu la shida, lakini itabidi ufanye, huna jinsi. Kwa hiyo hiyo ndo inaitwa ikrahi, maana yake Allah hiyo kaikataa.
Kumkamata mtu kwa ubabe wako ukaambia ukitaka hapa utafanya hivi, hutaki utafanya. Yeye Mwenyezi Mungu anataka quality Muslims, watu waingie kwenye dini baada ya kumuelewa yeye Mungu ni nani. Wakishamuelewa, kama ni mapenzi watatengeneza mapenzi, wampende, watayafanya mambo kwa ajili yake, kwa hiari zao, kwa ridhaa zao, huwalazimishi. Pale ndo panapopimwa uzuri wa ibada yao, service yao. Mtu ushamburuza, umemlazimisha, lazima uswali, hiyo swala ndo itapatikana hapo shekhe. Lazima ufunge, ndo panafungika hapo. Na huku Mwenyezi Mungu anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, anakupimeni anayefanya vizuri zaidi nani. Mtu kwa kumlazimisha atafanyaje vizuri? La ikraha fi din. Sababu ya kushuka aya hii kwanza tuende. Tukipata ile sababu nuzul, hili suala litakaa sawa kwenye akili zetu. Sababu nuzuli hadhihi aya, sababu ya kuteremka aya hii imeripotiwa ni kwamba kana lirajulin min al-ansari ibnani, alikuwepo bwana mmoja wa Kiansari, yani ni mtu wa Madina, mwenyeji wa pale Madina. Bwana huyu mwenyeji wa Madina alikuwa nao watoto wawili wa kiume. Yeye ni mtu mzima, ana wanawe wakubwa na wanawe watu wazima pia, lakini mtoto ni mtoto kwa baba hakui. Anaambiwa hawa ni watoto wa fulani. Kwa hiyo pale Madina wakati huu ndo nuru ya Uislamu imeingia. Bwana mmoja Muislamu, sahaba wa Mtume, Ansari huyu, alikuwa nao watoto wake wawili, lakini watoto wake wawili hawa tanasara kabla ba'thati nabii sallallahu alaihi wasallam, waliingia kwenye dini ya Ukristo kabla ya huyu mtume wetu kupewa utume. Si unajua mambo ya advertisement na watu kutafuta maisha. Tokezea akaona ustaarabu wa Kikristo, akasema hawa wenzetu kidogo wastaarabu, dini yao nzuri kuliko yetu. Wakati huo hawa Waarabu ndo hawakuwa na dini, wana mila zao za jadi tu. Kwa hiyo huyu bwana watoto wake ndo unajua mambo ya mijini, watoto wa mjini wanatembea, wanaona mengi. Kwa hiyo watoto wake kabla ya utume waliona ustaarabu wa Kikristo, wakauhusudu, wakaona hawa wastaarabu zaidi, dini yao nzuri zaidi kuliko yetu. Sasa ulipokuja Uislamu, Waarabu nao wakaelewa thamani ya dini, na huyu bwana akajutia watoto wake, anaona uchungu wako kwenye dini mbaya, kumbe sio dini ya haki, lakini ndo wanawe. Kwa hiyo sababu ilikuwa ni hii, sikilizeni makini. Kana lirajulin minal ansari, palikuwa kwa ajili ya bwana mmoja wa Kiansari, ibnani, palikuwa na watoto wake wawili wanaume. Tanasara kabla ba'thati nabii, waliingia kwenye Ukristo kabla ya kupewa utume huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma, kesha baadaye, wakati huu Madina ina nuru ya Uislamu, qadimal madinata, vijana hawa wawili walikuja mjini Madina, ndo kwao. Walikuja Madina fi nafarin minatujari, walikuja Madina wakiwa wamefuatana na msafara wa wafanya biashara. Sisi tuko Zanzibar hapa, lakini tuna ndugu zetu wengine wako Canada, wengine wako New York, wengine wako England, wengine wako Asia, wengine wako wapi, wanachangamkia maisha. Ni vijana wazuri tu, wamestaarabika. Huwezi kujua kama dili zao huko ni drug smuggling, dili zao huko ni fashion, dili zao huko sijui ni nini, hujui. Lakini wakija hapa wanamwagia wazee wao mapesa mengi tu, maisha mazuri alhamdulillah. Nyumba za fahari wanakaa, magari ya bei wanapanda, watoto wao wako mbali, wanatafuta maisha. Kwa hiyo na huyu bwana watoto wake walienda kutafuta maisha, wakaona maisha kwao yatanyoka wakiwa kwenye dini ya Kikristo. Hatimaye huku kumekuja neema ya Allah, dini ikapatikanwa, watu wakaingia kwenye ustaarabu. Huyu bwana anajua kwa hakika watoto wake wamepotea, wako katika Ukristo. Siku moja wanawe wamekuja kwao nyumbani Madina, wamekuja kibiashara na mizigo yao, mali zao, wamefuatana na timu ya wafanyabiashara wenzi wao, yahmiluna zaita, wamekuja na mzigo wa mafuta, zaiti.
Mafuta, sijui kama ni mafuta ya zeti yenyewe au mafuta ya nazi, mafuta ya nini, lakini jamii ya mafuta ya aina hiyo yote huitwa zaiti. Wamechukua mizigo yao hiyo ya mafuta. Falazimahuma abuhuma, baba yao alipowaona wanawe akawalazimisha, kambia hapa leo hamtoki kama hamjaslimu. Ustaarabu uliopo ndo huu, lakini kwao wao watu wa kimataifa ustaarabu kwao ni Ukristo. Baba kawalazimisha wanawe lazima wasilimu. Watoto hawaelewi Uislamu ni nini, hawamtambui Mungu wao hawa Waislamu ni yupi. Wao wanaelewa wameshapata Bwana yumo ndani yao, atarisi ufalme wa mbinguni, ndo walicho nacho. Sasa Bwana yumo ndani yao, alafu ukawatoe kweli, itakuwa wepesi tu, si kazi nyepesi. Alipowalazimisha baba yao vijana wake waingie katika Uislamu, qala, aliwaambia huyo baba, kawaambia wanawe, la ad'akuma, sikuacheni nyinyi hata tuslima, mpaka msilimu. Hapa hamuondoki mpaka muhakikishe mnaondoka hapa Waislamu. Sasa mtu unamlazimisha jambo halielewi, atakushangaa tu, vipi huyu ndo dini yao yenyewe inavyowaambia hivi, anawazimu nini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuliachia hilo suala libaki hivyo. Huyo angefanya hivyo na mwingine akafanya hivyo, Uislamu ungehesabika ni dini ya fujo na vurugu. Hayajafanyika hayo, watu ndo wanavyoutukana duniani. Dini ya mashetani, dini ya fujo, wanapenda vita, ni watu wagomvi, wajinga sana, hawataki kusoma, hawapendi maendeleo, kila balaa utaambiwa. Wakati dini yenyewe imeepukana mbali na mambo hayo. Halazimishwi mtu, hajalazimishwa mtu. Waislamu vita vyote walivyopigana, walipigana kujilinda. Wao ndo wanafanyiwa uadui, wamestahimili muda mrefu kudhulumiwa, lakini walipopata kidogo kujigina, wakawa wako wengi, wako makini, wakajipanga kujihami. Vita vyote vilivyopiganwa walipigana kujihami, sio kuwalazimisha watu wasilimu. Mwenyezi Mungu hataki watu ndani ya dini watiwe kwa njia hiyo. Ukataka utasilimu, hutaki utasilimu, haiwezekani. Kuna siku nilikuwa nimefuatana na hawa watu wa makundi ya tablighi wanaotoka Pakistan na India. Kwa hiyo yule bwana mmoja ni profesa yeye kwa fani yake, katika kuzungumzia hiyo aya la ikraha fi dini. Uzuri wa Uislamu wa mtu ni yule Muislamu ambaye yeye anajua nini thamani ya Uislamu na kwa nini anafanya yale anayoyafanya, kwa kuwa anayajua faida yake. Quality ndio inayotakiwa. Ndo akatoa huo mfano kwamba Uislamu wa kukurupuka tu, wa kumlingania mtu na yeye akaamka na jazba zake, ndo hao wanaokaa msikitini, akasema atakayeingia humu lazima tuikate suruali. Mueleweshe kwanza, muelimishe kwanza, afahamu, maana kwa hivi atakuwa hakuelewi, hafahamu nini unachokusudia. Kwa hiyo akatupa mfano kwamba kuna kijana mmoja India kakaa kwenye mawaidha, akasikiliza Uislamu, akapata hiyo imani ya papo kwa papo, jazba imemshika, akasema leo kafiri yoyote nitokutana naye atakoma. Kwa nini watu wawe makafiri? Basi akakutana na singasinga mmoja. Unajua wale watu dini yao ni kuweka kilemba, yule popote havuliwi, lakini wewe Muislamu na baraghashia yako utaambiwa uvue. Yule anaheshimiwa sana kwamba ile ndo dini yake, ndo mila yake inavyomruhusu, anahifadhiwa, anaheshimiwa. Lakini kwa sababu dini imepoteza ule umakini wake yetu sisi, adabu hiyo hakuna. Utaambiwa vua kanzu, vua nguo, vua kofia. Hata sisi hapa Unguja tushafanyiwa maabusu maabusu tunamokwenda, ati wao wamekuja kukuchukua. Kosa halieleweki. Halafu ukafika mle tena maabusu, unaambiwa vua nguo, kubaki na bukta, fulana pia hairuhusiwi, ati wanasema utajinyonga. Sasa nijinyonge kwa lipi kubwa mno? Wana mashaka hawa watu. Lakini bwana mie wakati ukifika humu na swali ndani mikojo mitupu mchafu, swala yako anasema haijui, anafuata taratibu zake za kazi. Kaambiwa humu usiingie na nguo, basi utakaa hivyo hivyo.
Humo maana yake humo hamna kusali, Mungu wako huko huko. Sasa wewe umekuja kunichukua huko aliko Mungu wangu, unanileta hapa ambapo hayuko, unidhalilishe vipi wewe? Na katiba ya nchi yako inakwambia kila mtu ana uhuru wa kuabudu, mbona unanyima uhuru? Mpaka tulipopata hizo nafasi tena taabani, siku zimekwenda, lakini tumekutana na maaskari wanaojua kazi zao. Nakwambia hapa hujaja mwenyewe bwana, hujajileta hapa, umeletwa, lazima uheshimu amri za hapa. Sawa afande, lakini na mimi nataka unifanyie hili, kwangu muhimu vile vile. Yeye ala haelewi umuhimu wa kusali, yupo kituoni tu. Sasa kijana kapata mawaidha, kafahamu kiasi alichofahamu Mungu ni nani, akasema hawa makafiri kumbe wanakuwa wana matatizo, kwa nini hawamjui Mungu? Yeye ndo tayari anajiona kishamjua Mungu. Sasa katoka na imani yake hiyo ya papo kwa papo, kakutana na singasinga njiani, kamchomolea kisu, kaambia wewe kafiri wewe, leo ukitaka utasilimu, utaki utasilimu au nakuua. Sasa yule bwana kujisalimisha keshazidiwa nguvu, akaambia haya, kusilimu ndo vipi, nifanyeje mpaka niwe nimesilimu? Yule bwana akaambia ngoja nikamuulize shehe. Sasa hii nguvu hii itakusaidia nini? Yeye mwenyewe haya, nishakuwa tayari, basi nifanyeje niwe Muislamu? Yeye mwenyewe hata hajui hapo, kashindwa hapa. Sasa ngoja nikamuulize shehe. Sasa hii kama Mwenyezi Mungu asingesema hivi, mambo kama haya yangelikithiri na Uislamu ungeingia dosari. Mwenyezi Mungu anataka watu makini wenye akili zao waingie kwenye jambo baada ya kulielewa, wafanye yale wanayoambiwa kwa kupenda. Ndio maana kazi yao itapimika kiwango cha uzuri wake. Huyu ulomlazimisha hafanyi kitu kikawa kizuri. Huyu bwana analazimisha wanawe lazima wasilimu, Uislamu hawauelewi, huyo Mungu wako hawamtambui, watamtukana bure. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaleta hii aya, la ikraha fi din, sitaki patumike ikrahi, force, nguvu kumlazimisha mtu lazima aingie kwenye dini. Ili kakataa hilo Mwenyezi Mungu, kumlazimisha mtu, ukitaka utasilimu, utaki utasilimu, hili hamna. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa hakika uongofu uko wazi wazi ukiupima na upotofu. Mwenye akili yake timamu yoyote anafahamu ukweli, wewe mfahamishe kwa hoja ukweli ulivyo. Madamu ana akili yake timamu, mwenyewe atafanya maamuzi. Mwingine anasema nishaelewa lakini sitaki. Akisema sitaki, huwezi kumlazimisha. Nishafahamu lakini siwezi, mwambie kama huwezi basi, lakini wewe ushatekeleza wajibu wako. Kilichokataliwa ni kutumia nguvu kumlazimisha mtu kusilimu au kumlazimisha mtu kufanya ibada kwa nguvu. Haifanyi hiyo ibada. Kinachotakiwa na kinachopendeza, mtu akiabudu afanye hiyo ibada kwa ridhaa yake na mapenzi kutoka moyoni mwake. Hapo ndo itapimika ibada yake ina uzuri kwa kiwango gani. Kafanya mwenyewe kwa ridhaa yake, kwa kupenda. Kwa hiyo kazi yake hiyo ndo itapimika iko kwenye kiwango gani. La ikraha fi dini, hapana ruhusa ya kuwateza watu nguvu, kuwalazimisha katika masala ya dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa hakika uko waziwazi umefafanulika vizuri uongofu kutokana na upotofu. Kila mtu hili anajua, mtu yote anajua pombe mbaya ina madhara, anajua tumbaku ina matatizo, kila mtu anajua. Tamvuta sigara ikimchachafya kifua anakohoa, sasa shetani bwana kanzidi, anamtamja mwenyewe shetani mwenyewe anamtamka shetani, ndo anayemwabudu na kishamteka hawezi kumwacha, lakini anajua kwamba sigara ishamwathiri, inamdhuru, anajua. Sasa wewe tumia uwezo wako wa kifikra, zungumza maneno kutoka moyoni yaende moyoni kwake, hapo ndo atakapokuelewa. Kama ni maamuzi magumu afanye mwenyewe, kama walivyofanya watu wakati wa awali maamuzi magumu. Mtu anajua Uislamu hapa nchini Maka hautakiwi, kusilimu ni kosa la jinai, lakini akishamfahamu Mungu ni nani, mwenyewe mtu kwa ridhaa yake anasilimu, asema popote nitakwenda, lolote naliwe.
lakini mimi tayari nimejisalimisha kwa Mola wangu. Kama ni kifo anastahimili mtu kufa, ndo la mwisho, lakini anajua mimi nataka radhi ya Mola wangu. Yule kaingia kwa ridhaa yake na mapenzi, anapenda kitu, kaelewa yule. Lakini utakayemlazimisha hafanyi utakavyomwambia kwa mapenzi yake, kwa ridhaa yake, kazi yake haiwi nzuri. Kwa hiyo urundike watu tu waliokuwa si wazuri. Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda kazi zake zifanywe katika viwango vizuri, anapenda uzuri wa kazi. Kwa hiyo mtu aliyelazimishwa hatofanya kazi vizuri. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa hakika uongofu umebainika kutokana na upotovu. Yani maana yake la ijbara wala ikraha li ahadin ala dukhuli fi dini lislami, hapana mtu kumtumilia mwenzake ubabe, ujabari au kumtoza nguvu akamlazimisha katika maamuzi ya kumuingiza kwenye dini ya Uislamu. Hilo Mwenyezi Mungu hataki. Msiwalazimishe watu kuingia kwenye Uislamu au kuwalazimisha watu kufanya wasichokitaka, kuchagua wasichokipenda. Wana akili zao timamu na wako huru, watachagua kile wanachotaka wenyewe. Wewe kuwafahamisha ili ni wajibu wako. Hata Mtume ndivyo alivyoambiwa, fadhakir innama anta mudhakirun lasta alaihim bimusaitir. Wewe basi endelea kuwakumbusha hivyo hivyo tu, utapowakuta wape kidogo mawaidha, wafahamishe, waelekeze. Hao makafiri pia wewe ndiyo jukumu lako kuwakumbusha, kuwafahamisha, kuwashawishi, kuwarai, kuwapiga kampeni. Hili ndio lilotumwa ufanye. Sema, fahamisha kwa kutumia dalili na hoja, lakini lasta alaihim bimusaitir, hujatumwa wewe uwe ni mlazimishaji kwa nguvu wakitaka wasitaki. Illa man tawalla wa kafara, ila kazi yako hapo utakapowakumbusha, hapo utakapowapa mawaidha yangu, mimi ninakuona kwa hakika mawaidha yamefika, nilichokutuma kwa hakika ninajua ushawaambia. Sasa hapo ukishafanya kazi yako, man tawalla wa kafar, yule uliyemkumbusha, uliyempa mawaidha, uliyemfahamisha, halafu baadaye baada ya kushakufahamishwa akaamua apuuze yale ulomwambia, ayape mgongo, ule unaotakiwa katika ukweli na imani aukatae, akufuru. Man tawalla wa kafara fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar. Aliyeambiwa akapuuza, aliyeitwa kwenye imani akakufuru, huyu ndo ambaye Mwenyezi Mungu atamuadhibu adhabu mbaya, adhabu kubwa. Na aende na starehe zake na raha zake muda wake wote mpaka afike muda wa kuondoka duniani. Hajasikia chochote katika ukweli wa dini, hajatekeleza chochote katika wajibu na majukumu ya dini. Huyu fayuadhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, ndo anayetafutwa awe ni mkosa. Atakuja kumwadhibu mtu kama huyo Mwenyezi Mungu hiyo adhabu kubwa ya kukaa motoni milele bila ya kutoka. Lakini ujumbe unahakikishwa umemfikia kweli, kaambiwa, jitihada kwa kiasi fulani cha kutosheleza imefanywa, yeye mwenyewe baada ya yote hayo ndo aliyefanya maamuzi, sitaki. Huyu anayesema sitaki hamwezi kumlazimisha. Faqad bana wa wadhuha, kwa hakika pamebainika na pako wazi, iko bayana na iko wazi. Alhaqa min albatil, haki kuitofautisha na batil ni vitu viwili vimepambanuka, viko tofauti. Kila mtu anajua haki ni hii na hii ni batil, lakini hii batil potelea mbali, mimi ndo ninayoitaka. Wangapi bwana wamefanya? Kwani niko peke yangu? Kifo cha wengi harusi, sitoadhibiwa peke yangu. Kama huo moto umeumbiwa watu, nao una haja yake, una haki yake vile vile, sote tukafanya mema, moto utapata nini? Kauli hizi watu wanasema kwa hiari yao, kwa ridhaa zao, midomoni mwao. Kujua anajua, kuambiwa keshaambiwa, lakini mwenyewe ndo ka make choice, kaamua dunia kwangu muhimu zaidi kuliko hiyo akhira yenu.
Mie nashika nilichopata, dunia ndo nishaiona, ndo ninaijua, hiyo akhira ya mjaliwae siifahamu mimi. Sasa huyu huwezi kwa hakika kumlazimisha aje kwenye dini au afanye ibada, hawezi kuwa na imani na hatofanya vizuri. Kwa hiyo haki na batil viko bayana, viko wazi wazi, vinajulikanwa. Walhuda min adhalali, na uongofu uko wazi wazi, unatofautika kutokana na upotofu. Kila mtu anajua uongofu uko huku na huku kuna upotofu, lakini huku kwenye upotofu kuna raha zake bwana, hizo raha zake ndo tunazitaka. Mwenyewe mtu ndiye anayefanya maamuzi, na wewe mtu akishaamua huwezi kumlazimisha. Hiyo ndo hikma ya Allah kuleta agizo hili. Lakini kwa sababu watu wako huru, Mwenyezi Mungu anawapima watu ndani ya uhuru aliyowapa. Faman yakfur bitaghuti, mtu yoyote atakayekufuru, atakayekataa zile mila za kupangwa pangwa zilizobuniwa na watu, mila zinazowatoa watu ndani ya dini ya haki, na wakapoteza wakati wao, nguvu zao, mali zao, akili zao kwa kuzishughulikia hizo. Wanaenzi taratibu za nchi, itikadi za vyama, mila za jadi za wazee walizozizoea, alimradi upotovu ni mwingi mno, kama ilivyoitwa dhulumati. Kwa hiyo mtu ana chake hicho kapenda, kesha kizoea, kakirithi, kapewa wasia, hawezi kukiwacha, na wewe huwezi kumlazimisha maskini aje kwenye dini. Maana ukimlazimisha cha kwako hakitaki, hakipendi, atakuja kufanya hujuma ndani ya wengi. Bora umwachie tu awe huru kufanya atakavyo, ujue yule kakataa. Faman yakfur bitaghuti, yoyote atakayeikufuru mila ya kupangwa pangwa na watu ya upotofu, wayumin billahi, na kwa hiari yake akaamua kumwamini Mungu kwa aliyoyatolea habari, akawajibika kuyafanyia kazi, yoyote yule, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, kwa hakika huyu huwa akashikilia jambo madhubuti sana, halitomtupa. Hichi kishiko alichoshika, hata kama kitavutwa mpaka mbinguni, na kama yeye mshikaji kakishika barabara, hakikatiki hichi wala hakinyofoki hapo kilipo, kitamchukua mpaka kokote. Aliyeshikamana na dini akaacha vitu vya kupanga panga duniani, akashikamana vizuri na muongozo wa Rahmani, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, kwa hakika huyu kashika kishiko madhubuti kweli kweli. Yani maana yake, man kafara bima ya'budu man kafara bima yu'badu min ghairi llahi, mtu atakayevikataa vyote vinavyoabudiwa, vinavyoshughulikiwa, vinavyotumikiwa kinyume na ridhaa ya Allah, chochote kilicho nje ya utaratibu wa dini, kina wenyewe wanakienzi, wanashughulika, wanawajibika, wakatumika. Atakayekuwa mwerevu kwa akili yake mwenyewe na ridhaa yake mwenyewe, man kafara, atakayevikataa bima yu'badu, vitu vyote vinavyoabudiwa, vinavyoshughulikiwa. Tumesema ibada ni neno lenye kujumuisha mambo mengi: itikadi, nia, maneno, matendo yaliyo katika utaratibu fulani, mila fulani, dini fulani, ndio inakuwa ibada, ndio service hiyo. Watu wanapita kukagua uhai wa chama, hati chama kina uhai nacho. Kuna wengine wanapita kukagua uhai wa dini. Dini ya Mungu hapa ikoje? Iko makini? Inatekelezwa? Inaheshimiwa? Leo wakaguzi wa uhai wa dini hawapo. Watapatikana wapi? Na misikiti yenyewe ina kamati 5 6, ugomvi umo umo. Huyo mkaguzi wa dini akija kukuta msikiti una kamati 3 4 5, anajua hapa dini haipo. Hiyo dini yenyewe ya Mungu humu haimo. Lakini watu kwenye mipango yao wako makini kweli kweli. Nidhamu ya jeshini, nidhamu ya kwenye chama cha siasa, nidhamu ya nchi, nidhamu ya mila tu ya jadi mitaani huko, taratibu zao zinafuatiliwa makini, na wazee wakifa wanaweka vijana warithi waendeleze.
Dini labda akina Zakaria ndo walofikiria dini, wakasema kwa kumwomba Mungu, wa inni khiftu almawaliya min warai, Mola wangu ninawaogopea watu wangu nikishaondoka mimi ndo nipo hapa hewe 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 na mambo yanaenda sivyo. Je, nikiondoka hapana muendelezaji wa hii kazi, dini atasimamia nani? Dini haina msimamizi. Lakini Allah anasema watakaotaka kwa ridhaa zao kuacha vyote vilivyopo wanavyoshughulikia wengine, wao wakashikilia dini yangu, wakaitunza, wakaiendeleza, wakaitafutia heshima yake, ikaheshimiwa, basi hawa kwa hakika wameshika kitu makini mno. Hawa ndo watumishi wazuri, hawa ndo watakaopata ujira kwa ajili ya kazi yao. Kitu chenye thamani mbele ya Allah hapa duniani ni dini, sio siasa wala demokrasi wala nini wala nini. Dini, dini na dini halali ni moja tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hicho ndo anachoongelea, faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi, yoyote atakayevikufuru vitu vya kupangwa pangwa hivi, japo wanavienzi wenyewe, wanavitunza na kuviendeleza wenyewe, wewe ukiamua kujua ubaya wa hivyo, wa yu'min billahi, na akawa huyu muamuzi anamuamini Mwenyezi Mungu, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, kwa hakika anakuwa kashikilia kishiko madhubuti. Man kafara bima yu'badu min ghairi llahi kashaitani wal awthani, mwenye kuvikufuru vinavyoabudiwa badala ya Allah kama shaitani au masanamu au wafalme watawala wasio na dini. Wa amana billahi, na akamwamini Mwenyezi Mungu mmoja kwa anavyotaka Mungu kuaminiwa na kutendwa mambo yake kama anavyotaka atendwe. Atakayekuwa jasiri wa kuyakubali hayo, faqad tamassaka min ad-dini biaqwa sababin, huyu ndo anakuwa kaishikilia ile dini halisi kwa kishiko kilicho na nguvu na madhubuti, kishiko imara. Yani kama uambiwe kuna bakuli limewekewa hendeli huku chini, litarushwa ili liende juu, we ukashika ile kishiko chake, bakuli ya chuma, basi hilo litakakopaa kokote, we kama umeshika hicho kishiko, hata kama unaning'inia huanguki, wala hicho hakitonyofoka kikakutupa. Dini ya Mwenyezi Mungu ndiyo itakayomvua mtu kuanzia hapa mpaka akhera. Inna alaina lalhuda, eleweni jukumu la kupanga na kutoa na kusimamia uongozi, muongozo wa mambo yenu, jukumu hilo ni letu sisi. Anayependa kujisikia kaongoka afuate muongozo wetu, yani muongozo wa Mwenyezi Mungu muumbaji. Wa inna lana lal akhirata wal ula, na ni kwetu, jukumu ni letu la kukupangieni mambo ya uko akhera mnakokwenda kwenye maisha yenu ya kudumu, na hapa duniani mlipo pia, sisi ndo wakukuamrisheni, fanyeni hilo, acheni hilo. Kwa hiyo atakayekuwa mwenyewe kwa ridhaa yake kayakubalia Mungu, fanya hilo, akafanya, na anajua nini anachokifanya na nani anamfanyia. Wacha hilo, akawacha, anajua kwa nini anaacha na kwa ajili gani na kwa nani anaacha. Huyu ndiye aliyeshikilia kitu madhubuti kitakachomvua hapa na anakokwenda. La nfisama laha, hakitegemewi kunyofoka, kuondoka, kukatika kishiko hicho alichoshika. Aliamini ya Mungu na akawa anayatendea kazi. La nqitaa laha, hakikatiki kishiko hicho, wala zawal, wala hakiondoki mahala kilipo. Atakayekishika hicho atakwenda nacho mahala popote ambapo anastahiki kwenda. Wallahu samiun alimun, na Allah anasikia yasemwayo na anajua dhamiri za wasemaji. Yani wallahu samiun liaqwali ibadihi, Allah anakuwa ni mwepesi wa kusikia kauli za watumwa wake. Nini wanasema Allah anajua na anahifadhi wanayoyasema. Alimun biafalihim, na pia Allah ana elimu ya kutosha kutambua matendo yao yametendwa kwa lengo gani, kwa sababu gani. Watendaji ni wengi, kama kwa mfano tuloutoa wa swala. Swala ni amri ya Mungu, lakini kuna wanaoswali wakanufaika na swala zao Na kuna wanaoswali wakatangaziwa moto pamoja na swala zao. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Basi kama mambo mnayaendesha mnavyotaka wenyewe kama hivyo, mkatosheka na huko kuswali kwenu, mkaona ndo mshamaliza majukumu yangu kwa kuwa mnaswali, adhabu kali itawathibitikia wenye kuswali. Wenye kuswali ambao mafunzo hasa na malengo ya swala zao wanayasahau. Wanapofanya mambo haya hufanya kwa kujionyesha tu, watu wawaone, sio Mungu awatambue. Wanafanya mingishaonekana na swali basi nitaepukana na lawama za watu. Lakini watu hapa usiposwali, hapa kaliki, hapa toshi, watakubughudhi mpaka basi. Sasa mwingine anaswali kwa kukwepa lawama za watu, lakini na Mungu pia haridhiki na hizo swala zake. Mengineyo yanayofuata yanakuwa anayajua yeye mwenyewe mfanyaji, na huyo anayemonita, anayechunguza matendo ya waja wake. Kwa hiyo Allah anasikia maneno. Allahu sami'un li aqwali ibadihi, Allah anasikia maneno wanayoyasema watumwa wake. Alimun biafalihim, pia anajua dhamira za matendo yao. Wanafanya mengi na Allah anajua huyu kafanya hivi kwa sababu fulani. Wewe hujui, unaona kwa nini kafanya hivi. Kama kisa cha Nabii Musa na Khidri kilichozungumzwa katika Suratul Kahf. Kafanya aliyefanya jambo lake, kakosoa mwingineo asilolijua, pamoja na kwamba walikuwa wamekubaliana. Fala inittaba'tani au wala inittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Unataka kufuatana na mimi usome kwangu, lakini masomo yangu huyawezi wewe kijana mdogo, huna subira. Mambo yangu mimi si ya kawaida, utashindwa kuvumilia. Akaambia utanikuta inshallah ni mwenye subira, wala sitoasi amri yako. Lakini kaja kukuta mambo kashindwa kuyastahimilia, kahoji, kakasirika. Naona huyu kafanya kwa nia nzuri, lengo lake zuri, na anajua nani anayemfanyia. Lakini mwingine kaona, asema anafanya hivi huyu, itakuwaje? Dhalimu, kakosea, kaharibu, kafanya jambo baya. Kwa sababu sisi hatuna ujuzi wa kupima mambo. Mwenyewe ndo anayesema hivi, samiun alimun, anasikia yanayosemwa na anajua wanaosema wana makusudio gani. Muachieni mwenyewe mambo mengine. Shikilia dini, tekeleza maagizo, toa. Basi hata hapo ukitoa mwenyewe utakuwa unatia nia, natoa hichi kwa ajili ya Mungu. Wengine wasema anajionyesha. Mungu anajua kama huyu kajionyesha au katoa kwa nia safi. Abubakari alimkuta Bilali ibn Rabah anaadhibiwa. Na Abubakari tunajua historia yake, ni mfanyabiashara tajiri. Kamkuta yule bwana, imani na uchungu wa dini ukamwingia. Akaambia, kwani huyu si mtumwa? Ndiyo mtumwa, niuzieni basi. Wale mabwana Banu Umayya wakatangaza bei haijapatapo kutokea, si bei ya kawaida ya mtumwa, tupe dirham fulani. Abubakari hakupatana, katoa, kamnunua. Tena sitoshe kumnunua tu, maana mtumwa ni mali. Kama unamnunua wewe, basi umtumie ili kile ulichonunulia angalau kirudi. Abubakari kamnunua mtumwa, alafu pale pale kamtangaza, wewe uko huru kwa ajili ya Allah. Watu wakasema innama faala dhalika biyadin kanat indahu, kafanya vile kwa kutuonyesha pesa. Si ana pesa bwana, pesa inaongea, sio mchezo, anazo, ndio anavyokuwa. Kwa hiyo watu wamempimia, akafanya riaa, akajionyesha, anawaonyesha watu pesa. Allah mwenyewe ndo aliyemtakasa, akasema wamali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Hakufanya alichokifanya kwa sababu ya kutaka aje alipwe kwa ile neema aliyoitoa. Kafanya vile kwa kutaka radhi ya Mola wake aliyetukuka, na wallahi karibuni si muda mrefu atakuja kulipwa mpaka aridhike na yeye. Kwa hiyo anajua Allah maneno ya wenye kusema, na pia anajua dhamiri zao.
Nini walichokikusudia waliposema au walipotenda jambo fulani. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa ndo watumwa wake anaowapima na atakuja kuwatengea wakati wa kuwapa matokeo. Aya ifuatayo inasema, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ni wali mwenye kutawala na kusimamia mambo ya watu ambao wameamini. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndiye msimamiaji wa mambo ya watu walioamini. Yeye ndiyo anayesimamia mambo yao, ndiyo kiongozi wao, mwelekezi wao. Anayoyafanya Allah kwa waumini, yukhrijuhum minadh-dhulumati, amepanga kuwatoa waumini kwenye viza, ila nuri, awaelekeze kwenye nuru. Yani Allahu nasirul mu'minin, Allah ndiye anayewanusuru waumini, akawatoa kwenye shari na idhlali, akawapeleka kwenye kheri na uongofu. Wahafidhuhum, na Allah ndiye mwenye kuwahifadhi waumini. Wa mutawalli umurahum, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuyatawalia mambo yao waumini. Anachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yukhrijuhum min adh-dhulumati al-kufri wad-dhalali, yukhrijuhum min adh-dhulumati al-kufri wad-dhalalati. Allah anapanga mambo, anaamrisha mambo, anakataza mambo, anaagiza mambo ya kuwatoa watu walioamini kutoka kwenye visa vya ukafiri, visa vya upotovu, ila nuri, akawapeleka kwenye nuri, nuri al-imani wal hidayah. Anawapeleka kwenye nuru ya imani, wapate nyoyoni mwao imani, wal hidayah, na uongofu, kwamba wanayoyafanya yawe ndiyo yamekubalika. Dhalala kinyume chake ni hidayah. Dhalala ni upotovu na hidayah ni uongofu. Hidayah wanaita Waingereza guidance, muongozo. Allah kaleta muongozo. Wanaotaka kufanikiwa wafuate utaratibu huu. Watu wanabuni taratibu nyingine na ukawakuta wako makini, wakale wasema kwa mujibu wa taratibu zetu, sisi tunafanya mambo kwa taratibu zetu. Yeye taratibu zake anaziheshimu sana huyo bwana, na hizo ndo zinazofanya kazi. Hizi za Mungu hata zote zibomolewe, ziharibiwe, yeye hazikumhusu. It's none of his business, si kazi yake, hazikumuhusu. Ana taratibu zake huko kazini kwake, hizo ndo mwenyewe anazienzi, akazituza, akaziendeleza. Kumbe ni upotovu, ni dhalal, anapotea. Muongozo wenyewe sio, kazi anayoifanya sio atakayokuja kulipwa, sio ibada. Yeye yupo tu kwa sababu anapata mshahara, mkono unaenda kinywani. Hayafuati ya Mungu, anafuata ya viumbe wenzake kama yeye mwenyewe ndo akayaona hayo ndo ndio yako katika utaratibu. Walladhina kafaru, na watu wanaoyakufuru yale ya Mungu, wakaona hayafai, hayatekelezeki kwao, sio lazima, hayana umuhimu, na vyovyote watakavyofikiria. Walladhina kafaru, watu wanaoyakufuru ya Mungu kuanzia imani mpaka matendo wakayakataa. Auliyauhum taghutu, hawa wasimamiaji wa mambo yao ni hivi vipotoshi mbalimbali. Hivi vipotoshi yukhrijunahum minan nuri, vinawatoa watu kwenye nuru ya imani. Hata kama anayo imani, imani atatakiwa aiweke pembeni, tasbihi atie mfukoni, dhikri azisahau nyumbani, afanye kazi za watu kwanza. Na wengine wanaambia hata sala hapa hakuna, hatuna Mungu sisi ofisi. Hii ofisi bwana, sio chama cha ngoma wala ni hii ofisi, lazima ufuate taratibu zetu. Kwa hiyo hawa wasiofuata mambo kwa mujibu wa taratibu za dini, wasimamiaji wa mambo yao ni hivi vipotoshi mbalimbali, wafalme wao, watu wa falsafa, mila za jadi, masanamu na vitu vingine. Wanapovifata hivi na kuvifanyia kazi, kinachotendeka ni kwamba vitu hivyo yukhrijunahum minan nuri, vinawatoa kwenye nuru ya imani na uongofu, ila dhulumati, na vinawatia katika viza. Yani wa amma alkafirun, ama watu wanaoyakataa maagizo ya dini ya Mungu muumbaji, hawayatumii na hawayafanyii kazi, Faauliyauhum shayatinu, wasimamiaji wa mambo yao ni mashaitani wa aina mbalimbali. Shaitani ni kiumbe yoyote muovu asiyekuwa katika upande wa kufuata ya Mungu, anakuwa shaitani, awe binadamu awe jini au chenginecho. Kwa hiyo mashaitani na vitu vyao vilivyopewa hadhi katika hii dunia na vina washabiki wengi wanaovienzi na kuvitumikia. Hawa wanachokifanya kwenye mipango yao, yukhrijunahum, huwa wanawatoa hawa watu. Wengineo wamezaliwa kwenye imani, lakini wakishawamiliki wao kwenye taratibu zao. Yukhrijunahum minan nuri, wanawatoa watu kwenye nuru, ila dhulumati, wakawatia vizani. Yukhrijunahum minan nur, min nuri limani, wanawatoa kwenye nuru ya imani, imani ya mambo ya Mungu yote kwao iwe haina nafasi. Ila dhulumati shaki wa dhalali, wanawaita kwenye viza vya kuyatilia mambo ya Mungu shaka. Haoni mtu tabu hata kidogo kupitwa na swala za jamaa zote. Huyo anayeswali atakuja kuswali swala zake akishatoka kazini kwanza, kazi muhimu zaidi. Huyo anayeswali kwanza atekeleze kazi yake vizuri kwa mujibu wa taratibu zote, kanuni zote za ajira, kwa masharti yote yaliyopendelewa. Huku kwa Mungu hakuna sharti wala kanuni wala nini. Yeye pakuzini atazini, hilo sio tatizo hata kidogo, wala halaumiwi. Pakuiba kidogo, madamu haonekani tu ataiba, si tatizo. Na mengineyo mengi ya Mungu yanakuwa hayana uzito kwake. Kwa hiyo kachukuliwa, kadhibitiwa, kamilikiwa, katolewa kwenye nuru yale ya nuru ya kumfaa siku ya malipo, kwake yeye hayana uzito wala hayana umuhimu. Kapelekwa ila dhulumati shaki wa dhalali, kwenye viza vya yale ya Mungu kuyatilia shaka, ana shaka nayo na akatumia miongozo ya upotovu, sio ya haki. Ulaika, watu kama hawa walioacha kufanya mambo kwa taratibu za dini na wakawa werevu kufanya mambo kwa taratibu zao, ashabu nari, hawa ndio watu wenyewe hasa wa motoni. Hawa ule moto ndio wenyewe hasa watu kama hawa. Hum fiha khalidun, hawa kule motoni ndio watakaokaa milele bila ya kutoka, bila ya kuombewa. Walikuwa na Mungu mwingine duniani. Yani watu hawa watakaoishi bila ya taratibu za dini, makithuna fi nari jahannama, ndio watakaokaa katika moto wa jahannam. La yukhrajuna minha abadan, hawatatoka maisha baada ya kuingia humo. Waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo utaratibu, muongozo ni huu. Mtu akisoma hizi apitie kwa makini na akili yake iwe hadhir, apate kilichokusudiwa. Yule wa kunufaika atanufaika baada ya kuelewa kwa hiari yake, lakini mwingine hata fursa ya kusikiliza haya ananyimwa, hairuhusiwi kwake. Lakini anayesikiliza na akafahamu ndiye anayekuwa na nafasi mwenyewe ya kujichagulia, lipi nifanye, wakati gani nitekeleze, vipi nitekeleze, mwenyewe anakuwa akajiamulia. Kutokana na wakati wetu, inshallah aya hizo mbili kwa leo zitatufikisha. Aya ifuatayo ya 258 tutakuja kusoma katika darsa ijayo insha Allah taala. Ila kama ada, labda turudie tu haraka haraka aya kuanzia 255 inasema, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allah ndiye ambaye hapana mwingine mwenye kustahiki kuabudiwa na watu ila yeye. Yeye ndo yuhai maisha kwa maana ya uhai, na ndiye msimamizi wa mambo yote ya ulimwengu pamoja na yetu sisi. La ta'khudhuhu sinatun wala naumun, Allah hashikwi na lepe la usingizi akasinzia, wala halali usingizi wa kweli kweli wa kuendelea hata wa nusu saa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake yeye kwa kuviumba na kuvimiliki vilivyomo mbinguni vyote pamoja na mbingu zenyewe na vilivyopo ardhini vyote pamoja na ardhi yenyewe, ni vyake yeye Allah vitu vya humo vyote. Man dha alladhi yashfa'u indahu, ni nani atakayekuwa na uwezo wa kwenda kuombea mbele yake Allah? Illa biidhnihi, pasina idhini yake.
Kuna jasiri yoyote mwenye kuwa na kifua cha kujipa yeye dhamana ya kuwa atakwenda kuombea? Hayupo. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah anayajua mambo walionayo watu hivi sasa na ambayo hawanayo, hayajawafika bado, hawayajui, yeye anayajua kabisa. Wala yuhituna bishay'in min ilmihi, wala watu hawawezi kukizunguka kitu chochote kwa elimu yake, wakajisifu tunakijua hichi, tunakiweza hichi, illa bima shaa, isipokuwa watajua na wataweza kwa kiasi atakachotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu pia na wataalamu yao pia wanapimiwa hapa duniani. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, utawala wake umeenea mbinguni kote na ardhini pote Mwenyezi Mungu. Wala yauduhu hifdhuhuma, wala hakumchoshi kuyahifadhi mambo ya maeneo mawili hayo, ya mbinguni na ya ardhini kwa pamoja. Wa huwa al-aliyul azim, na Mwenyezi Mungu ni mtukufu kwa cheo chake na ni mkubwa kwa dhati yake. La ikraha fi din, anasema Allah, sitaki walazimishwe watu kuingizwa kwenye dini, sitaki nikumbiwe watu tu wasiokuwa na maana huko, hawapendi, hawataki, hawaelewi, mumewashika tu. La ikraha fi dini, wasiingizwe watu kwa nguvu kwenye dini. Kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu umepambanuka wazi kutokana na upotofu. Watangazieni tu watu kwa hoja na dalili, wawe huru kujiamulia wao wenyewe, msiwalazimishe. Mpe hoja, mpe dalili, mbembeleze, mueleweshe, alafu wewe basi. Aljabaruti ndio kitu kilichokataliwa, kumlazimisha mtu kwa nguvu, kwa ubabe. La ikraha fi dini, si ruhusa kuwalazimisha watu, kuwateza watu nguvu, kuwaingiza kwenye dini. Kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa hakika uongofu umetofautika na upotofu. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi, yoyote atakayekufuru shaitani, vitu vya kupanga panga, akakubali kwa ridhaa yake kumwamini Mungu na mambo yake akayatekeleza, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyu huwa kashikilia mpini au kishiko madhubuti, la nfisama laha, hakitazamiwi kuganduka au kuvunjika hicho. Wallahu samiun alim, Allah anasikia yasemwayo na anajua pia dhamiri za wasemaji na matendo yao. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndiye msimamiaji wa mambo ya waumini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nur, anawatoa waumini kwenye viza akawaongoza kwenye nuru. Walladhina kafaru, na watu wanaokufuru hayo ya Allah, wasioyaelewa wasioyataka, auliyauhum taghutu, wasimamiaji wa mambo yao ni vile vipotoshi mbalimbali, ikiwa ni watu, majini, masanamu na vinginevyo, mila hizi za kutungwa tungwa. Hawa mataghuti yukhrijunahum, wanawatoa watu minan nuri, kutoka kwenye nuru ambayo ndo siri ya mafanikio yao. Mataghuti wanawatoa watu kutoka kwenye nuru ila dhulumati, wakawaingiza kwenye viza mbalimbali. Ulaika ashabu nari, hao wanaotiwa vizani ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wakishaingia huko hawa ndio watakaokaa milele, hamna kutoka. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim. Waj'alna minal ladhina tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا زدنا علما وحكمة وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف. وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم.
Innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.